Tasnia ya habari nchini Tanzania imepata pigo zito sana kufuatia kifo cha mtangazaji nguli na maarufu wa muda mrefu Gadner G. Habash ambaye alikuwa akifanya kazi kwenye kituo cha Clouds FM. Taarifa ya kifo chake imetolewa leo Jumamosi asubuhi na imewashtua watu wengi sana kiukweli. Ukipitia mtandaoni utaona reaction kubwa sana, hata kwenye page ya Clouds wenyewe watu wengi sana wamekwenda kutoa pole. So kuna hii video clip ambayo sasa hivi imepostiwa na baadhi ya watu. Nimepita kwenye account ya mtangazaji wa Clouds pia James Trupa Trupa ameishare. Hii ni video ambayo inamuonyesha Gadner alikuwa akifanya mahojiano na Shehe Kipozeo, nafikiri ni mwanzoni mwa mwaka huu 2024.
Basi mwenzenu kila nikikaa nasikia raha. Kiangalia kushoto nasikia raha, kulia nasikia raha, kicheki mbele na uona mwanga nasikia raha ajabu. Kasema kuna nini mwaka huu? Au nimwite Sheikh Kipozeo kidogo atuambie. Karibu Sheikh.
Na
Nikasema bwana lazima utuambie bwana huu mwaka una nini? Mbona kama naanza kusikia raha tangu mwanzoni? 2024 ni mwaka wa aina gani?
ni mwaka mzuri sana 2024. Kifalaki, yani tukipita mapito ya kisayari, ukiangalia hata hizo namba zenyewe zilivyokaa zinaonyesha dalili ya mafanikio. 2000 inagawanyika na 24 inagawanyika.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwaka wa ushindi. Wafanyabiashara watapata faida, wakulima watavuna,
Ndio.
na wafanyakazi watapata baraka, hata mama atakuwa na amani.
Ewa, hata mama atakuwa na amani. Bwana.
So James kwenye hiyo video ameandika tu da, kapteni apumzike kwa amani inshallah. Kwenye comments hapa watu wengi wamekuja, jahazi limepoteza kapteni. Mmoja ameandika nimeangalia hii zaidi ya mara 20. Mwingine ameandika rest in peace captain. So ukiangalia video hii utagundua kwamba jamaa alikuwa very excited na huu mwaka 2024, akausifia kwamba ni mwaka mzuri, lakini ndio hivyo, bahati mbaya ameshindwa kuumaliza, na leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 4 amefariki dunia. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina.
Get in the know, come on and get